Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Pamoja na maelezo aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekaa hapa tunaongea, lakini huko halmashauri zetu wanatunga sheria ndogo ndogo ambazo zilizopo nyingi zinakwenda kupunguza attraction ya wawekezaji hasa wa ndani. Ni mkakati gani ambayo wizara inao wa sasa kuhakikisha inaratibu zoezi hili ili iweze kuhakikisha kwamba wawekezaji hasa wa ndani wanaweza kuwa wakafanya kazi bila kuwa na sheria ndogo ndogo hasa za tozo?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli moja ya changamoto tulizonazo kwenye utekelezaji wa blueprint au mkumbi ni katika ngazi za halmashauri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wizara tumeshaanza kuliona hilo, na moja ya utekelezaji tumeanzisha madawati au kitengo mahususi cha kinachoshughulikia masuala ya viwanda, biashara na uwekezaji katika ngazi ya halmashauri. Tunaamini kitengo hiki kitasaidia, moja, kuhakikisha tunaharakisha utekelezaji wa yale maboresho ambayo tumeyafanya, lakini pili, kuwaelimisha wenzetu wa halmashauri ili wawe wanatunga kanuni au sheria ambazo si kinzani na nia hii ya serikali ya kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara hapa nchini. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.